إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ndugu zangu, tunaendelea na darasa yetu katika siku yetu ya leo ya tarehe 27 tunaamkia 28, ambapo sawa na tarehe 16 mwaka 2026. Leo tutaendelea na kipengele chetu kinachozungumzia salatul Eid, ahkamu salatul Eid, hukumu mbalimbali zinazofungamana na swala ya Idi. Jana tulieleza namna ya asili ilivyoanza salatul Eid, tukaona pia kwa nini imeitwa salatul Eid, sababu yake inajirejea rejea mara kwa mara, kila mwaka inajirejea. Lakini pia tulitahadharisha Waislamu kutokana na kuzusha sikukuu mbalimbali ambazo hazipo katika Uislamu. Leo tutaangazia wakati wa swala ya Idi, lakini pia tutaangalizia insha Allah na adabu za kutoka kwenda kusali Idi. Tulisema darasa hili tutadumu nalo kama siku tatu insha Allah au nne, na huko mbele tutaangalia vitu vingine inshallah. Swala ya Idi inaswaliwa wakati gani? Anasema muallif, yabtadi waqtu salati al-Eid ba'da irtifa'i shamsi qaida rumhi. Swala ya Idi unaanza muda wake baada ya kunyanyuka kwa jua, baada ya jua kuchomoza linyanyuke kidogo kiasi cha kile chuma cha mkuki, yaani kama sentimita kadhaa. Basi jua likishatoka kiasi hiko, hapo swala ya Idi inakuwa imeshaingia, mnaweza mkaswali kwa wakati huo. Wayantahi bizawali shams, na unaisha wakati wa swala ya Idi kwa kupinduka kwa jua, kwa maana jua likishaanza kupinduka kuingia dhuhuri, ndiyo hapo muda wa swala ya Idi unakuwa umeisha. Kwa hiyo kuanzia saa 1:30, saa 2, saa 3 mpaka saa 5 kwa majira yetu ya Mwanza mpaka saa 6 unaweza ukaiswali swala ya Idi. Wa hadha qaulu jumhur, na hii ndiyo kauli ya jumhur, ambayo jumhuri hii ni watu watatu: Alhanafiya, Mahanafi, walmalikia na wale Malikia walhanabila, na hawa wafuasi wa au madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Umeelewa hapo? Swala hii inapoanza na inapoisha. Al-aslu al-afdal an tusalla salatu al-adha fi awwal al-waqti, kilicho bora ni kuswaliwa swala ya Eid al-Adha, Idi ya kuchinja. Swala ya Idi ya kuchinja ni bora iswaliwe mwanzoni mwa wakati, yani mapema mapema iswaliwe, lengo liyatafarraga almuslimuna ba'daha lidhabhi adhaihim, ili Waislamu wapate muda wa kuchinja vichinjwa vyao. Kwa hiyo katika swala ya Idi ya mfungo tatu, maimamu tunawaomba waswalishe mapema ili watu waende kuchinja. Ndiyo sunna hiyo, inapendeza zaidi. Wayustahabu taakhiruha qalila an hadha alwaqti fi salati alfitri liyatamakkana an-nasu min ikhraji zakati alfitri. Inapendeza zaidi ni katika njia ya istihbab, kusuniwa swala ya Eid al-Fitri ichelewe ili watu waweze kupata muda wa kutoa nini? Zakatul fitri. Kwa hiyo swala ya Eid al-Fitri ambayo tuko nayo mbele yetu haitakiwi kuharakishwa asubuhi sana, bali kidogo kamda kaongezeke ili watu waweze kupata muda wa kutoa zakatul fitri zao. Je, mtu ikimkosa swala anafanyaje? Na hapa sana sana kuna wale watu ambao wanaona haya, sijui wanaona aibu, nashindwa hata kuelewa. Ni kwamba yeye ni mtu wa sunna, amekubali sunna, ameamua kufunga kwa mwezi unapoonekana popote, lakini unapofika muda watu wametangulia kufuturu, anawasubiria wale wengine akaswali nao Idi. Mshawahi kuwasikia watu namna hiyo? Sasa hukumu yake ni hivi, yaani mtu anafungulia leo alafu inampita saumu, inampita, anakula leo Idi, anaenda kuswali kesho. Uislamu unasemaje swala hili? Sikiliza, kuna kauli tatu za wanachuoni. Kauli ya kwanza, alla ya'lamu bil-idi illa ba'da zawali shams, fahadha udhurun yujawizu ta'khiruha ila al-yawm athani. Ikiwa hajatambua kwamba leo ndiyo siku ya Idi, hajatambua mpaka jua lilipokuwa limeshapinduka. Si tumesema kule mpaka jua lipinduke. Hakufahamu, maana yake kaja kufahamu muda umeshaenda. Katika sura kama hii tunasema huyu ana udhuru, hakufahamu. Kwa hiyo katika hali kama hii anasema sawaun kana ta'khiruha ila al-yawm athani, sawaun kana al-eid 'ida al-fitr au al-adha, kwa hali yoyote iwe ni Eid al-Fitr au Eid al-Adha. Wa bihadha qala al-jumhur, jumhuru wanasema al-Hanafia wa Shafi'ia wal-Hanabila wanasema ataiswali siku ya kesho, kwa sababu alikuwa na nini? Ana udhuru. Kaja kupata taarifa muda umeshaenda, kwa hiyo anaruhusiwa kuiswali Idi siku ya kesho yake, kwa sababu alikuwa ana dharura. Kauli ya kwanza. Ya pili, an yuakhiru jami'an salata al-Eid an waqtiha lighairi udhrin mutaqaddim, wakaamua tu kuichelewesha watu wote swala ya Eid bila ya udhuru wote. Fa in kana al-Eid Eid al-Fitr, fa in kana al-Eid Eid al-Fitr, kama itakuwa ni Eid al-Fitr kama hii tunayoenda nayo kesho, saqatat aslan, hiyo bwana imeshampita bwana, ana udhuru wowote, eti tu kwa sababu anafanya kazi kwenye msikiti ule, anaogopa akiswali ataambiwa Wahabi. Ah, basi mimi nafungua nitaswali kesho na wenzangu. Umeshaikosa hii, una udhuru wa kisheria, si ndio? Hiyo ni Idi gani tunaikusudia? Idi al-Fitri ambayo yenyewe ina siku hii moja. Walam tuqda, na hawezi kuilipa. Wa in kana Eid adha jaza ta'khiruha ila thalithi ayami nahr, kama ni Idi ya kuchinja anaweza akachelewesha, kwa sababu Idi ya kuchinja mwisho siku ngapi? Tatu. Kwa kama kwenye Idi ya kuchinja hakuna shida, ale leo au sawa, leo amefunga, badala ya kesho kwenda kwenye Idi kuswali Idi, hata wasubiria wenzie, sawa na kwa sababu ina siku tatu, lakini kwenye Idi al-Fitri imeshampita.
Sababu ina siku tatu. Sababu ina siku tatu.
Kauli ya ngapi? Ya pili. Kauli ya tatu, an tuadda fi waqtiha min al-yawm al-awwal, aitekeleze katika muda ule ule katika siku ile ya kwanza, lakinaha an tuadda fi waqtiha, itekelezwe hiyo ndani ya wakati wake, Min al-yawmi al-awwal, siku ile ile, yani ndio ushapewa taarifa jua limeshakuwa limeshatoka, limeshafanyaje, limeshapinduka, basi anasema anaweza akaswali pale pale. Sasa hapa anasema hapa unaweza ikawakosa watu wengi, sawa eh? Kwa hiyo kauli yenye nguvu ni ipi? Kauli yenye nguvu, alladhi yadhharu li fi suwari thalatha jamia anna man fatahu salatu al-eid fa in kana li'udhrin jaza adauha fi al-yawm tali. Hii ndo kauli ambayo Sheikh anasema ina nguvu. Ikiwa Idi imemkosa kwa dharura, ataiswali siku inayofuata kwa dharura. Hiyo ndiyo kauli yenye nguvu katika masala haya. Wa in lam yakun li'udhrin lam yuqda, ikiwa hana udhuru haiwezi kulipwa. Ala ma taqaddama fi qada'i fawaid, kama ilivyotangulia katika masala ya kupita swala. Kwa hiyo hapa tuchukue tahadhari sana kwa wale ambao wanaogopa kudhihirisha misimamo yao, wanaogopa kuambiwa mawahabi, si ndio? Kwa hiyo tutanabahi katika hilo. Twende kipengele kinachofuata, makano adaiha, mahala pa kuitekeleza hiyo Idi. Idi inaswaliwa wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatoka katika Idi al-Fitri na Idi al-Adha anakwenda katika musalla. Fa awwalu shay'in yabtadi'u bihi as-salah. Kwa ni sunna kuswali katika viwanja Idi al-Fitri na Idi al-Adha, katika viwanja au katika sehemu zilizo wazi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo alikuwa anaiswali Idi katika sehemu hizo. Illa an yakuna hunaka udhurun, isipokuwa kama kuna udhuru wa kisheria, isipokuwa kama kuna dharura, kama twali, mfano kama mvua, wanahwihi, na mfano wa mvua, chochote kile ambacho kinasababisha mazingira hayo yasiwe sawa kwa ajili ya swala ya Idi. An yadhufa au an yadhufa ba'dhu nas, au kama watu watadhoofika. Watadhoofika vipi? Limaradhin, labda kwa sababu ya ugonjwa, au kibari sinni, au umri uliokuwa mrefu, kutoka hapa kwenda kule umri wao umeenda, watadhoofika. Wengine changamoto ya nauli na vitu vingine. Ikiwa dharura kama hizi fala haraja hinaidhin fi salati fil masjid, hakuna shida kuswalia wapi? Msikitini. Imeeleweka hichi kipengele? Asili iswaliwe wapi? Viwanjani. Lakini kama kuna dharura, mfano mvua na zinginezo ambazo zitasababisha watu washindwe kusalia maeneo hayo yaliyokuwa ya wazi, basi wanaweza wakaswali wapi? Msikitini. Na itambulike kwamba malengo ya swala ya Idi watu wajikusanye, wawe sehemu moja, waweze kuswali na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini anasema hapa, ama katika msikiti wa Maka ni bora swala ya Idi iswaliwe wapi? Ndani ya msikiti wa Maka, hata kama hakuna dharura, ni bora iswaliwe ndani ya msikiti wa Maka kwa sababu ule ni msikiti mkubwa na ni mtukufu. Tumeelewana vizuri eh? Tumalizie dakika mbili, adabu za kwenda kuswali swala ya Idi. Kinachotakiwa cha kwanza, sikiliza wewe unayetaka kwenda kuswali swala ya Idi. Cha kwanza kabisa, fanya maandalizi yafuatayo. Yustahabu al-ghuslu qabla al-khuruj, ni sunna uoge kwanza kabla hujatoka kwenda kuswali Idi. Sawa jamani eh? Tuoge. Ipo hadithi na dalili imezungumza hapo, lakini hatutaisoma kutokana na muda. Hiyo sunna ya kwanza tutakuja kuwauliza kesho. Sunna ya kwanza ni nini? Kuoga. Sunna ya pili, atajammul wa lubsu ahsani thiyabi, kujipamba na kuvaa nguo zilizokuwa nzuri. Lakini hii ni kwa wanaume, wanaume ndio wajipambe.
Sawa eh? Ama wanawake watoke na nguo zao zile za kawaida, wasipake manukato wala wasinukie, ama kuoga waoge, lakini wanawake hawaruhusiwi kujipamba kutoka kwenda kwenye Idi, ni haramu kama tutakavyoeleza huko chini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anavaa nguo yake nzuri katika kipindi cha Idi. Wewe wanaume tujipambe, ni sunna kupata nguo nzuri kabisa, si ndio? Vijana wanaita nguo ya sikukuu eh? Kama ni kanzu basi toka na kanzu nzuri. Hata ile ya zamani unaweza ukaifua vizuri, ukainyosha pasi, ukaenda nayo kusalia. Sunna ya tatu, al-aklu qabla al-khuruji ila al-musalla fi Eid al-fitri, unatakiwa ule kabla hujatoka kwenda kuswali Eid al-Fitri. Hii Idi ya kesho kutwa hii, kabla hujatoka nyumbani, kwanza ufanyaje? Kula kidogo, kama ni maji kunywa, kama ni tende. Mtume alikuwa anakula tende alafu anaenda. Kwa hiyo usitoke nyumbani isipokuwa hali ya kuwa umefanyaje? Umeshafungulia. Hiyo ni Idi al-Fitri. Ama Idi al-Adha hauruhusiwi kula, bali utakula baada ya kurudi wapi? Katika utakaporudi nyumbani kwako. Sunna ya nne, ziko nyingi, lakini leo tutaishia hapa katika sunna ya nne. Sunna ya nne, at-takbiru fil idi fil idaini min hini al-khuruj, kuleta takbira unapoenda kwenye idi, toka pale unapotoka. Na hii ni sunna ambayo watu wengi wameiacha. Mtu anatoka nyumbani kwake anaenda tu kama anaenda kwenye sokoni vile. Toa takbira shekhe, unasikia aibu ya nini? Unasikia aibu? Mbona watu wanaimba miziki? Mjawahi kuona watu wameshika simu zao wanatoka makwao wanatembea zinapiga muziki? Hamjawahi kuwaona? Kwa nini wewe unashindwa kuleta takbira? Leta takbira, toka pale nyumbani kwako, umevaa kanzu yako na kofia yako na kilemba chako, unaenda kwenye idi. Toa takbira, ndani yake kuna thawabu. Inshallah tuishie hapa, tutakuja kuzielezea takbira hizi zinakuweje katika darasa litakalofuata insha Allah. Wallahu a'lam. Illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.